Kwenye makala yetu ya kila Jumanne ya Jasho Langu, tunamwangazia mfanyabiashara mdogo ambaye alianza kazi ya uchuuzi wa mayai chemsha mwaka 2011 kabla ya kupanua biashara yake kutokana na ongezeko la wateja katika sehemu nyingi za kaunti ya Tharaka Nithi. Mwanahabari wetu Sam Wanyoike alikutana naye na kuandaa taarifa ifuatayo iliyotiwa sauti na George Kiru.
Kutana na Edward Mukundi ambaye hutafuta wateja kwa kwenda waliko na kuwapikia mayai.
Nimeifanya kwa muda wa miaka 2 sasa. Na hiyo ingine nilianza 2011 nikiwa nauza mayai ya kushunguza na bucket.
Ili kuongeza idadi ya wateja, ilimlazimu Edward kubuni njia mbadala ya kuinua biashara yake.
Kutoka hapo nikaenda nikiulizwa mayai ya kukaanga, nikaendelea nikifikiria vile naweza fanya. Hapo nikafikiria naweza nunua pikipiki, nijengee kitu ya kuenda nikiuza, niwe na pepa ngasi yangu.
Anasema kuwa wazo hili lilizaa matunda kiasi cha kuboresha biashara yake.
Nauzanga kireti 5. Kwa hii siku zingine hizi za kawaida unakuta unauza kireti 2, wakati mwingine kireti 1.5, hata kireti 3 naweza uza.
Uvumbuzi huu umefanya tembea tembea zake kuwa rahisi, kwani yeye hufika sehemu mbali mbali kwa haraka. Biashara hii ilimwezesha kusafiri hadi Nairobi kuuza mayai katika hafla ya kuapishwa kwa Rais William Ruto.
Naendanga sana, mara unikute Keria, St. Mary's, Goji. Chief Azra akinikubali hivi tu, mimi hata sitaki anifuerie, mimi nitaifuel and yuko. Hata wakati wa nini wa inauguration nilikuwa huko nini Kasarani nikiuza mayai.
Ukilinganisha kwenda kukula kwa hoteli, unaenda unakaa pale kwa hoteli kwanza, unapikiwa, unangojea, lakini huyu mnakutana na yeye kwa barabara hapo, anakupikia faster faster, unakula, unasikia mzuri, unaendelea na kazi yako.
Edward anasema kuwa biashara hii imemfaidi mno.
Nalipa pikipiki, NHIF nalipa na yenyewe. Niko na mtoto secondary, niko na katoto kengine kako primary kako 4.
Na kama wasemavyo wahenga, kazi ni kazi na mchagua jembe sio mkulima.
Mayai ya kawaida ni kupiga yai, unaweka kwa karai na mafuta, una hiyo inaiva, unapatia customer. Hiyo ingine unatafuta tunyanya na kitunguu, unakatakata, unawekea mtu na inakuwa sawa.
Na kwa kila jambo au shughuli hapakosi changamoto.
Wakati mwingine kukinyesha mayai unakuta unateresha, unaanguka, una mwavuli, unanyeshewa, so itabidi ufunge. Unakuta makanjo wanatuhalasi.
Mfanyabiashara huyu mdogo ana azma ya kupanua biashara yake katika miaka ijayo.
Miaka ingine 5 ningetamani sana niwe nimeajiri kama wavulana kama 10 hivi wakiwa na pikipiki. Wakati mwingine unakuta unaenda kuuza sweet na box. Wakati mwingine unakuta unaenda kuchukua mascrap. Hiyo yote ni kazi.
George Kieru, NTV, makala ya Jasho Langu.